Kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Mimi leo naongea kuhusu mambo vile inaendelea Embakasi South, Mukuru kwa Reuben. Embakasi South ni eneo kubwa, iko na wadi tano, lakini kwa sasa hivi mi naongea mambo kuhusu vile inaendelea Mukuru kwa Reuben. Hivi majuzi watu wa Kenya Power walikuja wakatunyang'anya transformer, watu wako kwa giza. Hii ni wiki ya tatu, tunaelekea wiki ya nne ambapo watu wako kwa giza, na ile maneno tumeanza kushuhudia ambapo haikukuwa kutoka Reuben, na hiyo maneno imeanza saa hii, tumeshangaa sana. Mi nauliza CS wa internal Bwana Kindiki, Bwana Profesa Kindiki, yawezekanaje watu wa Mukuru kwa Reuben wanakaa kwa giza, eh? Vijana wamejitokeza wameanza kupiga wamama wale wanaenda soko saa 9, saa 10 asubuhi. Hiyo maneno tumeanza kushangaa bwana. Mukuru kwa Reuben kutoka kitambo haikukuwa namna hiyo, eh? Maneno imeanza kutendeka hapa mbaya, eh? Maneno imeanza kutendeka Embakasi South hapa Mukuru kwa Reuben mbaya. Wamama wanaenda kungojewa kwa njia, eh? Kwenda kunyang'anywa pesa, eh? Wale wengine wanaenda nyumbani, wanaenda kungojewa kwa njia. Mpaka hiyo maneno tumeshangaa, mpaka leo imebidi, eh? Mimi kama mwanachungwa nimekuja kusimama kwa mida, mimi nikiongea hiyo maneno, naendelea kustumu hiyo maneno bwana. Watu wetu wameendelea kupigwa kwa sababu ya giza, eh? Hii giza iko hapa Mukuru kwa Reuben, watu wameanza kupigwa. Sasa tutakuwa tunaangalia namna hii na mnatuambia ya kwamba iko serikali. Serikali gani hii? Mimi nauliza Wakenya, watu wa Embakasi South, Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Reuben, watu wameanza kupigwa ngeta asubuhi na mtu ukichelewa, eh? Arabu mnaanza kutuambia ya kwamba Kenya yetu tuko sawa. Hapana, hapana, hapana. Mimi nauliza hivi, huyu mchumba anaitwa Musili Mawate ni alitoka wapi? Huyu mama mnasema ako MCA, MCA anaitwa nani na ako wapi? Watu wetu wanaendelea kuangamizwa namna hii. Mimi nauliza watu wa Embakasi South, mnisikize bwana. Watu wetu wanaanza kuumizwa, watu wetu wanaanza kupigwa kwako kwa hospitali, eh? Hivi majuzi kuna gari zimekuja hapa za private, madaktari wote walikusanywa, eh? Niko na Xpeed, kuna madaktari wawili watatu wamekusanywa hapa, wamepelekwa karibu na nini na police station iko huko karibu Embakasi, wanaenda kurushwa kwa msituni kwa sababu ya hii giza, eh? Alafu mnaanza kutupigia mdomo ati muko kwa serikali. Serikali gani? Serikali gani hii? Watu wetu wanaanza kutolewa hapa, madaktari wetu wameanza kutolewa hapa kwa nini kwa Mukuru kwa Reuben, wanapeleka kwa msituni huko karibu Mbagathi, karibu na police station, wanaenda kuporwa, eh? Hii ni serikali gani wa Kenya? Mimi nawauliza watu wa Embakasi South, hii ni serikali gani? Ilhali mnatuambia kuna viongozi. Mjumbe anaitwa Musili Mawate. Mawate, ulitoka wapi? Nani alikupigia kura? Julius Mawate bwana, mimi nakuuliza swali. Watu tunanyang'anywa transformer, watu wanakaa kwa giza, alafu mnatuambia tuko na mjumbe ya Wiper. Eh? Wewe ni mjumbe haufai. Eh? Na hiyo MC yako sisi hatumjui, hatujawahi muona. Watu wanaendelea kuumizwa, huyo MC hatujawahi muona, hatujawahi simama na hatumjui. Eh? Mbona kutoka hapo awali hatujawahi nyang'anywa transformer? Imefika wakati huu tunaelekea nini mambo ya Christmas, tunanyang'anywa transformer, watu wako kwa giza, watu wanaanza kuumizwa, eh? Watu wanaenda mahospitali kwa nini? Hiyo ni makosa kubwa sana bwana. Eh? Madaktari wale wako kwa Mukuru kwa Reuben, eh? Wamewekwa kwa gari private, wanaenda kutoa 20,000 kwa kichaka huko karibu Mbagathi, na mnatuambia serikali iko. Hapana, hapana, mimi nimekataa, mimi nimekataa na nitaendelea kukataa na nitaendelea kuongea na nitaendelea kutetea wananchi kama mimi Mzee Machungwa, eh? Ni kwa sababu gani wewe Julius Mawate, mimi nakuuliza swali, wewe ndio mjumbe wa Embakasi South, eh? Unatuambia huko na MCA Mukuru kwa Reuben anaitwa nani? Nani anamjua?
Mbona tangu transformer zitolewe hajawahi kuja aambie Wakenya ama aambie wananchi wa Mukuru kwa Reuben hizo transformer zimetolewa namna hii namna hii namna hii, sasa mungoje duration fulani. Sasa mnaenda mnanyamaza, watu wanaendelea kuumizwa. Hiyo ni ukweli. Halafu mnatuambia iko serikali na iko mjumbe. Hapana. Hapana. Watu wa Embakasi South bwana ongea. Watu wa Embakasi South wacha kunyamaza bwana. Watu wa Embakasi South ongea. Tunaumia bwana. Watu wanaumia. Watu wanaumia. Mnatuambia kuna serikali. Serikali gani hii? Bwana Kindiki, mimi nakuuliza swali Bwana Kindiki. Bwana Kindiki, mimi nakuuliza swali. Bwana Kindiki, mimi nakuuliza swali. Watu wa Embakasi South wanaumizwa kwa nini bwana? Madaktari walikusanywa hapa juzi wakapelekwa. Tueleze. Elezea ni watu gani? Ah, watu walitoka wapi? Si polisi wa hapa. Hawa ni polisi wanatoka mbali wanakuja kupora madaktari hapa. Hiyo ni makosa kubwa bwana. Hiyo ni makosa kubwa. Hamuwezi mkakuja mkafikiria vile tulikuwa tumenyamaza kutoka kitambo, tutanyamaza namna hii. Hapana, lazima tutokee nje tuongee kama watu wa Mukuru kwa Reuben. Viongozi mko wapi? Wale mnajifanyanga ati viongozi, mnasimama kiti ya MCA, Mnaralisa raia. Arabu nini mnakuja kuambia Wakenya ati oh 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 pepe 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 pepe. Hiyo ni makosa kubwa bwana. Wewe siasi Kindiki bwana, mimi nakuuliza wewe siasi Kindiki, wewe siasi Kindiki bwana. Kindiki. Kindiki. Mimi nakuuliza Kindiki. Kindiki wewe ndio unasema ati unasimamia internal. Internal for what purpose? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni kulinda raia. Sio kutuambia pepe pepe mumetenga hii, mumetenga hii, mumetenga hii. Mumetenga for what purpose? Inatusaidia na Wakenya kunini tunahusika nini na kutenga hiyo kwenu? Mnatenga, mnatuambia mnatenga, mnatenga, mnatenga. Mnatenga inatusaidia na nini? Na wananchi wetu wanaendelea kuumia. Wamama wanaendelea kulia. Wazee wanaendelea kulia. Hiyo ni makosa bwana. Lazima tutoke nje tuongee. Hatutanyamaza vile mlikuwa mnafikiria. Watu wetu hawawezi kuanza kuumizwa, alafu tunyamaze. Hapana, hatutanyamaza, lazima tutaongea. Ule mama unajiita ati wewe ni MCA. MCA wapi? Nani alikuchagua ati wewe ni MCA? Wewe Magwati, kazi yako ni gani? Wewe unakuja unaonekana, Once unaenda Canada unaenda kukaa huko miaka 4, miaka 5, miaka 6. Alafu unakuja hapa wakati wa election. Wewe ndio mjumbe. Changanya, mimi nakuuliza bwana, huko wapi wanachanganya bwana? Changanya tafadhali, huko wapi? Kuja uokoe watu wa Embakasi South bwana, changanya. Changanya huko wapi bwana, changanya bwana. Kuja uokoe watu wa Embakasi South bwana, tunaumia bwana. Tuko kwa giza. Watu wetu wanaumizwa bwana, changanya. Asanteni sana. Sitaki kuongea mambo mingi. Thank you.